Bali wa Tanzania kwa ujumla, na kwa kipekee naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali mpaka kufika hapa. Lakini kwa kipekee nimefurahi tupo katika national team. Jambo la kwanza atakuwa tufahamu sisi wote, hatujazaliwa bahati mbaya kuwa Watanzania. Ni maksudi ya Mungu kutuumba sisi Watanzania. Utanzania wetu sisi kwa ujumla wetu tunatakiwa tuoneshe na tusimamie alama za nchi hii. Alama mojawapo ya nchi hii ni pamoja na timu ya taifa. Timu ya taifa maanake na nembo ya bendera ya nchi hii. Kwa sisi kwa ujumla wetu, siku ya Jumapili tunawaita wote ambao mko mbalimbali, mataifa mbalimbali. Kama unaweza njoo Benjamin Mkapa, lakini kama unashindwa, kama kuna ndugu yako, kama kuna mama, kuna mtoto ambaye ataweza kwa umoja wake ukampa hata kiingilio, haje Benjamin Mkapa. Sisi nafasi yetu ya kwenda AFCON hii ni zamu yetu. Yaani nyie mtake msitake, hii ni zamu yetu. Kwa sababu katika kundi letu Algeria ana pointi 12, kashafuzu. Tumebaki sisi na Uganda. Uganda ana pointi 4, Tanzania na pointi 4, Niger na pointi 2. It means kuwa mechi inayofuata ni kuwa ni Uganda anacheza Nigeria. Algeria kimkunguta Uganda, manake Uganda anabaki na pointi 4. Tanzania tukimaliza shughuli Benjamin Mkapa, kwa sababu jambo kubwa ni Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Tukimkunguta tukua tunakuwa na pointi 7. Uganda anabaki na pointi zake 4. Kuwa tushamaliza Benjamin Mkapa, itabaki shughuli moja tu Algeria. Na Algeria bahati nzuri kule tunaenda kuenjoy kula bata. Mimi Kiarabu kwangu hapa kimelala. Hapa Agi Kiingereza ndo nyumbani kwake. Huyu mzee wa Kifaransa na akili, hawa ndo watamu wa Kifaransa. Kuwa tutaenda kule, tutaenda kuenjoy. Na kuhakikishia nyewe waandishi, nazungumza leo, Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ili jambo analifahamu. Rais wa TFF Karia, nimeongea naye jana, nimeongea naye na leo. Ili jambo analijua kuwa tukimkunguta Niger hapa, mama anatoa madege yake yale, anaweza katoa 5 au 7. Nyie waandishi mkaenda na sisi tutaenda. Kwa hii ni jambo la nchi, na kama jambo la nchi tunaomba kila mmoja mwenye uwezo afanye kwa niaba yake. Sisi kama mashabiki tutaenda kufanya siku ya Jumapili, tutawafundisha jinsi ya kushangilia. Niger pale kwa Mkapa atoke, tutamuonesha kaburi lake kama na wenzake waliokufa Benjamin Mkapa. Asante sana.
Na kwenye
Kwanza ni washukuru wachangiaji wote ambao waliopita, wameongea maneno mazuri, wameongea maneno yenye ladha, wameongea maneno ya kuvutia kiasi kwamba tunaona Tanzania tunakwenda kutengeneza taswira ambayo Tanzania yenye umoja, yenye upendo na yenye ushirikiano. Lakini niseme tu, niwashukuru sana waandishi wa habari. Mmenipa faraja kubwa sana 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 sana. Sikutegemea hiki ambacho nilichokiona mbele yangu kuweza kuja kutupa support, kuweza kuja kuisupport nchi yenu. Lazima nichukue nafasi hii nimuombe sana Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema kwa namna ambavyo mnavyoonyesha kuiunga mkono timu yetu ya taifa na nchi yetu. Niwaambie Watanzania, niwaambie wana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, 2022 2023 AFCON Ivory Coast lazima.
Yes.
Na kwa nini nasema lazima AFCON? Jazi hili linaongozwa na jemedari asiyeyumba, jemedari shupavu, mwenye uwezo mkubwa wa kuongoza sehemu yoyote. Huyu si mwingine bali ni mama yetu Samia Suluhu Hassan, mpambanaji. Ni shabiki namba moja wa michezo, ni mtu ambaye ameamua kujitolea, ni mtu ambaye halali usiku halali mchana kuangalia namna anatoaje support kwenye michezo na michezo iweze kufika mahala ambapo kila Mtanzania anahitaji kuiona michezo inafika. Niwaambie tu, niwape tu taarifa, 2027 kwa mara ya kwanza Tanzania tunakuja kuandaa mashindano ya AFCON. Hizi ni juhudi zinazofanywa na rais wetu, na ndio maana sisi mashabiki wa mpira tumeona kuna sababu ya msingi kutoa support katika timu ya taifa, aidha iwe usiku au iwe mchana. Niwapongeze sana mashabiki wenzangu.
Naam.
Lakini pia niwaambie Watanzania waliokuwa nyumbani, ukisikia uzalendo wa kweli, huu ndio uzalendo wa kweli ndani ya nchi yetu.
Kabisa.
Uzalendo wa kweli ni kujitolea kusimama na taifa lako namna ambavyo ulivyosimama mbele yako.
Tarehe 18 wa Tanzania tuna jambo kubwa katika kiwanja cha Benjamin William Mkapa. Watanzania tuko milioni 60.
Naam.
Uwanja wa Taifa wanajaa 60,000.
Tu.
Wana Dar es Salaam tuko zaidi ya milioni 8. Uwanja wa Taifa unajaa watu 60,000. Maana yake Watanzania tukiamua kujitoa, wana Dar es Salaam tukiamua kujitoa, tunaambia watu wa Mbeya tunatosha wenyewe, nyinyi bakini kwenye mitandao yenu, sisi tutakwenda kujaza katika uwanja Benjamin William Mkapa. Tuwapongeze sana chama cha mpira wa miguu TFF chini ya rais wetu Karia, makamu wa rais Nyamlani, katibu mkuu Wilfred Kidao. Wanafanya kazi kubwa, wanapambana usiku na mchana kuhakikisha soka la Tanzania linasimama. Tumpongera sana waziri wetu wa michezo dada yetu Mpina, naibu waziri wa michezo kaka yetu Mwinjuma almaarufu anaitwa FA
Pindi Chanda.
Pindi Chana, eh? Na tuwapongeze sana wasemaji wetu, hawa ndio waliotutia sisi mioyo ya kuweza kukutana.
Mm.
Tumpongeze sana Ahmed Ali,
Mm.
tumpongeze sana sana Ali Kamwe, tumpongeze sana sana ndugu yetu Hashim Ibwe.
Naam.
Muungano wao ndio umetusukuma leo unamuona Kisugu na Jimmy Kindoki wako kwenye meza moja wakihubiri na kuitangazia taifa namna ambavyo mashabiki wa Tanzania wanatakiwa kuja kuunga support timu yetu ya taifa.
Zungumza.
Nafikiri kutokana na hali halisi ya uchumi wa Tanzania tuna uwezo wa kukimu kiingilio ambacho kilichowekwa na chama cha
Mm.
Shilingi 3,000.
mpira.
Tatu.
VIP ni shilingi 3,000, mzunguko ni shilingi 3,000.
VIP 10,000.
VIP 10,000. Naamini kwa uwezo huu viingilio hivi vilivyowekwa, Watanzania hatuna sababu, Watanzania hatuna visingizio, hatuna pa kukimbilia pa kusema hatuna uwezo wa kukizi shilingi 3,000 ya kwenda kuangalia timu ya taifa Tanzania inapocheza. Leo kama wazungu wanakaa wanasema tunatoa kiingilio tunakuingilia Mbwana Samatta. Wazungu, vipi wewe Mtanzania huko Mbagala rangi tatu unashindwa kufika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Unatembea kwa mguu kabisa.
Vipi Mtanzania kutoka Gongo la Mboto unashindwa kuja kuisupport timu yako? Niwaombe sana Watanzania wenzangu, hii ni taifa, na ndio maana nikasema huu ni uzalendo wa kweli. Sababu moja ya msingi ya kunipeleka kusema kwamba huu uzalendo wa kweli, kabla ya mwamuzi hajapinga kipenga, maana yake inaashiria tarehe 18 kati ya Niger na timu ya taifa ya Tanzania, si ndio?
Ndio.
Cha kwanza unaimbwa mwimbo wa taifa.
Yes.
Niwaambie sasa, nipeleke ombi katika wizara,
Mhm.
naamini wanatufuatilia. Tunaupenda sana mwimbo wetu wa taifa, lakini tukija katika swala la michezo kuna sehemu lazima paangaliwe.
Mm.
Nielewe vizuri hapa ninachozungumza, kwa sababu tunakwenda kukutana na Niger.
Mhm.
Niger uko ndani ya Afrika, Tanzania iko ndani ya Afrika, lakini mwimbo wetu wa taifa ulipoanza kupigwa unasema Mungu ibariki Afrika. Kiimani, kiuasilia, unaposema Mungu ibariki Afrika, maana yake kila mmoja aliyokuwa ndani ya Afrika unatakiwa ufanyeje?
Mbariki.
Habari.
Umbariki. Nimeeleweka vizuri hapa eh? Kwa hiyo nawaomba sana wizara katika hili jambo natakiwa waliangalie.
Eh.
Tuanze beti ya pili.
Tuimbe ile vesi moja ile ya
Mm. Ya Tanzania ile.
beti ya pili.
Nawaomba sana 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 wizara katika hili jambo waliangalie. Ni jambo la muhimu na lina maana sana.
Ndio.
Inawezekana hatufiki mbali kwa sababu hiyo.
Inawezekana kuna muda mwingine mwimbo wetu wa taifa ikawa sababu yangine kupata mafanikio kwa sababu ya mwimbo wetu.
Yeah.
Tunaposema Mungu ibariki Afrika, Niger wako Afrika.
Eh.
Yes.
Nimuombe sana dada yangu Pinda Chana.
Pindi.
Pindi Chana. Nimuombe sana kakaangu Mwana FA, naibu waziri, wakae pamoja na baraza la michezo BMT waliangalie kwa undani. Tunaupenda mwimbo wa taifa, lakini tukija katika michezo tuseme twende kwenye beti ya pili. Mungu ibariki Tanzania.
Tanzania.
Akasema.
Kubwa zaidi ni kuiweka nchi yetu sehemu husika kisoka. Tumezunguka sana na vilabu vyetu, tumekuwa mashabiki kindakindaki kwa ajili ya klabu zetu, lakini sasa hivi imefika hatua ya kujulikana wewe ni Mtanzania, wewe ni nani.
Mm.
Tulikuwepo na wachezaji wazuri kwenye vilabu vyetu na wameshaondoka. Ukimwangalia Mayele, Inonga, wote wamerudi kwenye mataifa yao.
Timu zao za taifa. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina. Amen.
Niseme kwangu mimi naweza nikaachilia mbali. Mimi kidini ni Mkristo na pia nimeokoka.
Amina.
Haya kawaida ni kutokea, ni kama kusema Muislamu asalamu alaikum, na mimi nimesema Bwana Yesu asifiwe.
Alaikum. Asifiwe.
Nirudi kwenye pointi kwamba sasa hivi ni kuiweka timu yetu katika kilele. Kilele nikimaanisha kuitangaza kidunia nzima. Kwenye upande wa vilabu tumefanya vizuri sana. Simba kafanya vizuri, Yanga kafanya vizuri na vilabu vingine vimefanya vizuri. Tumeutangaza mpira wetu kwenye upande wa ligi, tumekuwa nafasi ya 5 kwa Afrika. Unaona bado tuna nguvu kubwa sana. Lakini nini kiini chetu? Tumesajili wachezaji nje wengi, lakini upande wetu sisi kama Watanzania tunatakiwa tusimame. Tusimame kwa ajili ya timu yetu.
Ya taifa.
Itapofika hatua ya kusema mimi ni Mtanzania tujivunie. Wengi wameenda Morocco na Simba wameenda kucheza na Wydad, sisi tumeenda Algeria na sehemu nyingine. Tulienda na bendera mbili, ya Yanga Afrika na bendera ya taifa. Lakini sasa hivi tuipeperushe bendera yetu ya taifa. Tutaipeperushia wapi kama sio kwenye timu yetu? Hawa ndo wachezaji wetu.
Niwashukuru kwa kuitikia mwitiko wetu. Haikuwa rahisi kujaa nyie wote hapa kutusikiliza. Tumeamini kwamba mashabiki kweli tuna nguvu. Hata mnavyotupigia simu uko wapi tuje kufanya jambo, na sisi tunaitika hivi. Kwa hiyo tutazidi kuongeza juhudi ya uko wapi, na sisi tukaja tukakutana sehemu tukaendelea kufanya mambo yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wenu. Kama tulivyokutana hivi mnavyoona, ukimwangalia Jimmy Kindoki, White Mapesa, Akili F5, Mwalimu Yanga, watu wote. Kwanza niseme kitu kimoja, mashabiki wa hawajui sisi tukikutana tunakuwa na dhamira gani. Sisi tukiwa nje ya timu yetu ni wamoja. Misibani tunakutana, sehemu zozote tunakutana. Lakini leo nimeona Jimmy Kindoki aliposti kitu, kuna mtu wa Simba nadhani alisema, huyo wa nini kuwa naye? Jamani, wakati bigi wa Simba Chalinze kapata ajali, mliona kundi la kina Jimmy Kindoki wamekodi na magari wameenda kumpa pole kule. Kwa hiyo ina maana sio hiyo tu, na vitu vingine vyote tunashirikiana. Nyie mlokuwa mfahamu ndio inafikia hatua mtu kaja uwanjani mnampiga, mnafanyaje? Hatujazoea hivyo. Umeona? Kwa hiyo tunashikamana, lipo jambo la kinchi, jambo la kitaifa, ni jinsi gani tunataka taifa letu liendelee. Na ukiangalia leo mpira wetu alhamdulillah umeendelea sana sana. Kama unaona Yanga, ukiangalia Simba na timu zingine zinazokuja tunaziombea nazo ziamke, kwa sababu Yanga na Simba sasa hivi wanavyotakiwa sasa wawakilishe nchi kwa ngazi ya klabu bingwa. Alafu Azam umeona Singida sasa hivi kashaongeza nguvu, wanaenda kwenye shirikisho, naamini na wao watafanya vizuri. Lakini sio kufanya vizuri tu kwenye kimataifa hivyo, lakini kuna mataifa ambayo ya hapa karibuni mengi tushayaacha. Sasa hivi Tanzania inaenda kushindana sasa, inaweka ushindani na Waarabu huko. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi gani TFF kupitia rais wetu, rais wa TFF Wallace Karia na cabinet yake nzima, jinsi gani walivyoweka mpira, walivyoweka maendeleo ya mpira mbele, na jinsi gani wanaulea mpira mbele, mpaka unawaona viongozi wetu sasa wanaamua kuwasajili wachezaji wenye quality nzuri na kuweza kufanya kitu. Umeona? Lakini mama naye rais wa nchi akasema haiwezekani, kaangalia kaona, au na mimi ndio niko sehemu ya mavumba, akasema haiwezekani, wacha nimsupport Karia. Haya mambo ni makubwa. Hatukuwahi kutarajia kuona rais wa nchi anafanya hamasa kubwa kama hii. Kiukweli tumpe hongera yake Mama Samia. Lakini pia limetufaharisha sana mashabiki kuona mwenzetu Jimmy Kindoki alikuwepo, lakini na mzee wetu mzee Mpili. Rais ametambua umuhimu wa mashabiki kwa kuwa walikuwepo akawainua. Kwa hiyo tumeona rais jinsi gani anavyonaniu. Lakini tukija na wachezaji, baadhi ya wachezaji wetu wa Kitanzania wengine bado wapo usingizini, wanacheza mpira lakini bado hawajajua kwamba mpira una mafanikio gani. Lakini kuna wengine unaona wanahamasika na wanacheza mpira wa kweli. Leo hii unamuona Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa kidogo, kuna kipindi anasinzia, lakini unamwangalia Ibrahim Bacca na Bakari Nondo wamemtoa Dickson Job pale katikati, na Jobu akasema na mimi nifanyaje, akaenda kumtoa Juma Shabani kule pembeni.
Ina maana unaona kwamba ushindani ule wachezaji wa kimataifa na wakwetu wanapambana ili wapate nafasi zao. Leo Mudathiri Yahaya amekuja, tunamuona anacheza vizuri. Sasa usipati picha pale unamweka Muzamiru Yasini na Mudathiri Yahaya, lakini kuna na Imidumau. Ina maana pale katikati patachimbika. Hii mbona burudani wa Tanzania?
Kweli.
Tusikae, mpige vita yule ambayo anaikashifu timu ya taifa. Huyu mzalendo gani? Mpige vita, jaribu tuwaelimishe. Timu ya taifa ndio timu yetu, kipende chako, usikipende cha mwingine. Huko nyuma hatukuweza kuwa hivi. Kwa hiyo sasa hivi tunapokwenda, unaona leo wachezaji wetu wengi wako nje ya nchi. Wako nje ya nchi wengi sasa hivi wameitwa damu mbichi. TFF na kocha wamekaa wameangalia Watanzania walioko nje, unaona wanaongezeka kuja. Unamwangalia Novatus Dismas alikuja pale ni kiraka, tunamtambua kule anacheza fullback ya kushoto, lakini hapa unamuona anauaga namba 6. Juzi kati na Uganda akacheza sentafu. Ile mechi ya Uganda tumepoteza kwenye mpira matokeo matatu tu yanastahili. Tumekosea. Kama tuliweza kumfunga kwao, yeye pia hakuwa mjinga, naye kaja ametufunga kwetu. Kwa hiyo ina maana ilitokea kufungwa, unaweza kuwa bora sana alafu ukafungwa, lakini ile ndio ilikuwa inatupa njia ya sisi kufuzu, lakini hatukuchelewa. Sisi na wale bado tuko sawa. Anakuja Niger hapa mwenye pointi 2, mechi itakuwa ngumu. Tujitokeze kwa nguvu ili tuwe na 7, tuone sasa kwenye 100% tuwe na 80 ya kufuzu. Tunajua Mwarabu anaenda kule, wanacheza na Uganda, Uganda akipoteza anabaki na 4 zake, sisi tunachukua 7 zetu. Alafu tunaenda kumalizana na Algeria. Wakati huyo Algeria anakuwa kashafuzu kwa sababu hadi sasa hivi ameshafuzu. Kwa hiyo huwezi kujua, unaweza kwenda ukaona tunacheza kama bonanza, mambo yakaenda. Kwa hiyo wewe Mtanzania, hii ndio fainali, acha kukaa nyumbani. Hii ndio fainali, acha kukaa nyumbani. Njoo uwanjani, fanya uzalendo ili kama wewe ni Mtanzania kweli, dua yako ya aina yoyote ile inaruhusiwa, ilhali Tanzania tuibuke na ushindi na si kingine. Kiukweli kabisa, sofa mimi ligi yetu sasa hivi huyo tutakuwa tunamwangalia kwa jicho la pili, kwa sababu Messi amini kwa mpira sasa hivi burudani. Sisi watu wa mpira unatuona kina wote hapa, Haji Simba, Kisugu huku, mzee wa Zandani, tunakaa sisi tunaona sasa hivi ligi imesimama, tunapooza.
Kabisa.
Tunataka tuendelee kuona, tunataka tuendelee kuona makubwa ya nchi yetu. Kwa hiyo ina maana mimi ni washukuru wa Tanzania wote siku hiyo ya Jumapili tarehe 18, na mechi inachezwa saa 10 nadhani. Saa 10, sio usiku kusema nitapata tabu usafiri, usiku nitakabwa na nini, mechi saa 10. Na mimi najua pale sasa hivi taifa kwenye jambo lile la kupolapola pametulia.
Tumetulia.
Yuko mkuu wa kituo OCS ya Fandemudi anafanya kazi yake ipasavyo na timu yake. Kwa hiyo ile mambo ya huyu sijui katoka uwanjani kapolwa, hakuna. Hayo mambo ni hakuna pale. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi ndugu zangu, tuhakikishe kwamba tunafuzu kama tuliweza kufuzu chani. Kwa nini tushindwe hii?
Unaweza.
Inawezekana.
Kwa hiyo tukijitahidi tuje kuwasapoti wachezaji wetu, nao waone fahari kwamba wanapendwa. Sasa sio tunawakebei, wanataka kwenda kufanya kazi kubwa. Leo unamuona Kibu Dennis amempokonya namba Papo Asman Sako. Mnamuona amempokonya namba kwa sababu anajituma, anajua nataka nifanye kitu, na anapoendelea anazidi kuwa vizuri. Kwa hiyo tunawaambia na wachezaji wengine kama wanatusikia, basi wajitahidi nao wapambane. Hii timu ya taifa ni yetu, na yeye kama atapambana ana uwezo wa kupata. Niwashukuru na hiyo, muda sio mwingi, niwapishe na wenzangu.
Ametuwezesha mashabiki wa Lenguli, mashabiki ndakindaki wa Simba Sports pamoja na Yanga Afrika pamoja na timu zingine. Nia na mazumuni katika kuchagiza kuelekea katika mechi yetu ya Jumapili tarehe 18. Mechi yetu ya Niger ni mechi moja tafu, mechi moja nzito, mechi moja kubwa sana. Na imani ushirikiano wetu wa Tanzania kwa ujumla, sisi wachezaji wa 12 ambao ndio mashabiki. Jumapili ni siku ya mtoko, nafikiri watu wote wanaelewa. Yaani mtoko, yani wewe mtoko wako wote tukutane pale Lupaso tukapate alama tatu. Piga huo alama tatu, sisi ndio kitu tunachokihitaji. Watanzania, kitu tulichokipata kwanza, tunachoshukuru safari hii kwa mara ya kwanza wamekuja wachezaji wa kutoka nchi mbalimbali ambao wote nao ni Watanzania. Kwa timu yenyewe ile limekuwa kama kachumbari, yani imetoka huko sijui pilipili oh mara nini, yani mchanganyiko wa wachezaji. Kwa hiyo nina imani tutapata matokeo Mazuri na alama tatu ndo muhimu. Yote kwa yote, bila mashabiki sisi kuwepo uwanjani kwa wingi itakuwa kama mbuzi kumpiga gitaa. Wale wachezaji wenyewe wanataka sisi tujazane pale uwanjani kwa wingi. Na imani nikiangalia kikosi chetu itakuwa kama ile slogan yangu moja ile ya safisha pendezesha Dar es Salaam. Dar es Salaam itang'aa, na imani kikosi chetu kitapiga pila sapeda. Safisha pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo na imani Taifa Stars. Taifa Stars. Na imani sisi tukiwepo pale uwanjani tukichagiza na ndugu zangu wote walikuwepo hapa, kina Jimmy Kindoki, wakina Mwalimu, wakina Agi Mzalamu na wote, wakina Akili 5000 na wengine wote. Na imani piga ua. Na mama yetu sasa hivi anajali mpira na usamini mpira. Usije ukashangaa hii mechi mama akasema goli labda milioni kadhaa, ametulia anaangalia, anajua kabisa hii mechi ina umuhimu gani kwa sisi wa Tanzania. Zile ahadi alizotoa kwenye vilabu na imani hata kwenye hii naye atatoa ahadi. Kwa viingilio ni rafiki. Mzunguko nimesikia itakuwa 3000, VIP B na VIP A na A nafikiri imeisha B nasikia B mzunguko 3000, B na C itakuwa shilingi 10,000. Kwa hiyo wewe Mtanzania mwenzangu, chonde chonde, hala hala. Hii ngoma yetu sisi wenyewe, tusimsusie mtu. Shughuli ndio yapo. Tujazane kwa wingi, tuisupport Taifa Stars. Kwa hiyo mama anachotaka kazi iendelee. Kwa hiyo mimi na imani kabisa Watanzania wote kwa ujumla walikuwepo mikoani ambao hawatofika wao endeke wafanye dua na sala. Na imani Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata alama tatu. Nachoambia Watanzania, chonde chonde, tuijaze lupaso, tuitapishe lupaso. Inshallah tutafika mbali.
Ya vilabu tunapambana, vilabu vyetu vinafika mbali. Kwa nini tusisaidie national team na sisi ndo hawa hawa kila siku? Au unaogopa ndugu zangu?
Ah, kweli.
Kwa hiyo sasa kama ndio hivyo inawezekana. Tunachohitaji sisi shirikisho la mpira wa miguu watu sapoti, kwa sababu tumeona kule pia wenzetu wanasapotiwa kwenye mazingira yoyote yale. Huku kuna baadhi ya vitu vimekatazwa, lakini tuangalie vile vitu ambavyo sisi vinaweza vikaturahisishia kufanya kazi zetu ili tuweze kuisaidia national team, kwa sababu lengo ni kupata matokeo. Of course unaweza ikatokea umepigwa fine, lakini kama umefuzu kwenda AFCON, ukipima fine na AFCON bora nini? Unaona bora AFCON